Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba ni kusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Kenya. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kikosi chake kwa ujumla kutoka mrengo wa upinzani wameweza kurushwa chini ya gari ghafla na hutaamini. Ikumbuke kwamba kulikuwa na chaguzi ndogo katika taifa la Kenya siku ya Alhamisi na matokeo yameweza kutangazwa. Niliweza kuangazia matokeo ya uwakilishi wodi. Sasa tunaenda moja kwa moja ili nikufahamishe vile Gachagua na mrengo wa upinzani wameweza kuzama haswa kwa chaguzi hizi ndogo kwa kiti cha ubunge katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tuanzie katika eneo lile la Malava katika kaunti ya Kakamega, na ukumbuke vile ninavyoendelea kukufahamisha haya, utukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Katika kiti cha ubunge ambacho kilikuwa kinawaniwa katika eneo bunge wakilishi la Malava, yule ambaye aliweza kushinda ni David Ndakwa aliyejizolea kura 21,564, ambaye ni wa chama cha Rais William Ruto UDA. Mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua, Seth Panyako alikuwa anawania kiti hicho kutumia chama cha DAP Kenya cha Eugene Wamalwa ambaye ni wa mrengo wa upinzani wa Rigathi Gachagua, walizama na kurushwa chini ya gari baada ya kujizolea kura 20,210. Ukiangalia tofauti ya kura ni chini ya kura 1700. Kwa hivyo ushindi huu haukuwa mkubwa sana, lakini waliweza kushindwa na chama cha UDA. Katika eneo bunge wakilishi lile la Mbeere Kaskazini, ambapo Deputy President Professor Kithure Kindiki alikuwa anamsomea Rigathi Gachagua kwamba wataonana na yeye, mrengo wa upinzani uliweza kuzama. Yule ambaye aliweza kushinda anaitwa Leonard Wamuthende ambaye ni wa chama cha UDA, aliweza kujizolea kura 15,802, huku yule ambaye alimfuata ni Newton Karish wa mrengo wa upinzani wa Rigathi Gachagua, ambaye Gachagua alichapa kampeni hapa na pale. Alikuwa anawania kiti hicho kutumia chama cha Democratic Party, alikuwa namba 2 kwa kura 15,308. So ukiangalia tofauti ni kura 490 na kitu hapo. Kwa hivyo hakuna tofauti sana, kumaanisha 2027 ni ngumu. Twende eneo lingine lile la Magarini, tunashuhudia chama cha ODM kiliweza kushinda, DCP kazama, mrengo wa upinzani ukazama. Eneo lingine ni Kasipul, kulikuwa na uchaguzi mdogo pale. Boyd Were wa chama cha ODM, serikali jumuishi sasa. Najua ODM iko katika upande wa serikali ya Rais William Ruto, waliweza kushinda pakubwa, huku Boyd Were akipata kura 16,819. Najua furaha imeweza kutanda afisini mwa rais na afisini mwa gavana Gladys Wanga wa Homa Bay, kwa sababu alikuwa anahakikisha kwamba hii nayo ODM inaenda nayo. Philip Aroko akawa namba 2, alikuwa anawania kiti hicho na independent, hakuwa na chama, akapata kura 8,476. Eneo lingine ni Ugunja, ODM iliweza kushinda huku Omondi Okoth akipata kura 9,447. Eneo lingine la Banisa ni Hassan Ahmad wa UDA aliweza kushinda, mrengo upinzani ukazama, aliweza kupata kura 10,431. Hassan huyu wa UDA. Namba 2 alikuwa Nurdin Maalim wa UPA. UPA ni chama ambacho kiko katika mrengo wa upinzani na Rigathi Gachagua wakazama wakapata kura 1240. Eneo lingine tuliweza kushuhudia ni Baringo, ni eneo la Rais William Ruto. Tuliona Gideon Moi akienda kumutembelea Ikulu, akajiondoa kuwania kiti cha useneta katika kaunti ile ya Baringo baada ya William Cheptumo kuaga dunia. UDA iliweza kushinda. Sasa unapoangalia mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua wameweza kuzama na kurushwa chini ya gari ghafla katika uchaguzi mdogo, haswa kwa viti hizi kubwa kubwa. Tuachane na zile za MCA. Ni kipi hiki ambacho Rais William Ruto amekiandika katika mtandao wa kijamii kwa takribani dakika 50 zilizopita tunapoenda hewani? William Ruto ameandika hivi: "Congratulations David Ndakwa." Yaani amemshukuru yule ambaye ameshinda kiti cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Malava, na Leonard wa Muthende Mbeere North, Ahmed Hassan Banisa, Vincent Chemitei Baringo Senator, Moses Omondi Ugunja na Harrison Kombe Magarini and Boyd Were Kasipul for your deserved win. Your victory is a powerful reminder to us that we are bigger and better as a country when we are united. Kwa hivyo ameupigia upato mshikamano ama kuungana kwao na chama cha ODM kwa sababu wameweza kushinda viti hizi kubwa kubwa, ingawa tofauti ya kura hazikuwa ama haikuwa ile yenye unaweza sema wameweza kushinda vizuri, kwa sababu wakati unashinda mtu kura 500, kura chini ya 2000, unaona hapo hawa wakiendelea kujiweka ama kuweka mikakati ya kutosha, wanaweza kupikwa hawa ambao wameweza kushinda. Lakini katika uchaguzi kura moja ni ya muhimu sana. Kwa hivyo congratulations to those who have won hizi viti za ubunge katika maeneo mbalimbali humu nchini na wale ambao wameshinda katika viti za uwakilishi wodi. That is how the situation was in different parts of this country when we had by elections on Thursday. Na tupo papa hapa kuendelea kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya na mataifa mengine, Tanzania na mataifa mengine, kwa sababu tupo papa hapa kuhakikisha kwamba mmepata yale yote ambayo yanastahili. Kwa hivyo kila mtu aliweza kujaribu. Kura ni ngumu na kura hupita, ingawa tuliweza kushuhudia tofauti za vita hapa na pale. Kura zimeisha. Sasa wale ambao walikuwa na vita ni za nini? Kwa sababu kura zinakuja na zinapita, lakini mimi na wewe tunaendelea kuwa marafiki ama majirani ama kuwa Wakenya, na kuna njia moja nitakusaidia ama unisaidie. Tuweke kando uadui haswa kwa Wakenya, tuungane pamoja, tusonge mbele pamoja na kujenga taifa letu la Kenya. Tuwe na amani, tudumishe amani kila wakati. Bye bye.